Wakuu, wakuu, naombeni nisaidie katika lile ambalo jambo tulizungumza leo hii tunakwenda kulikamilisha. Nimekubaliana na nyinyi, hatimaye muhusika leo tupo naye hapa, mizimu ya babu, mizimu ya bibi, naombeni nisaidie katika hili jambo lifike tamati. Baba, nisaidieni baba. Baba, nakuombeni msaada baba. Dandava!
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 Nimekubaliana na nyinyi, hatimaye muhusika leo tupo naye hapa, mizimu ya babu, mizimu ya bibi, naombeni nisaidie katika hili jambo lifike tamati. Baba, nisaidieni baba. Baba, nakuombeni msaada baba. Dandava!
Dandava!
Ndoto hii ina maana gani? Alafu mbona ni ndoto ya kutisha sana? Hapa itakuwa kuna namna. Sipokuwa makini. Haya.
I love you.
Eh?
Love you.
Eh?
Nakupenda.
Kweli najua unanipenda, lakini pia na mimi natamani uelewe hisia zangu. Mimi moyo wangu yupo mtu mwingine kabisa, na sio wewe. Takia siku njema.
Chris. Chris.
Samahani, nilivyoingia humu ndani nilihisi labda mimi ndo nimekosea chumba, lakini kila nikiangalia vitu vyote ni vya kwangu. Bila shaka wewe utakuwa umekosea chumba. Jirani, nakuomba utoke nje, hiki ni chumba changu.
MPANGAJI mpya. Ni kweli hiki chumba hujakosea mtoto. Ni siku mbili sasa toka uingie kwenye hiki chumba. Fahamiane. Nimekuja humu ndani ili tufahamiane vizuri.
Jamani, haya kweli maajabu. Sasa jirani, unawezaje kutoka ndani kwako unakuja moja kwa moja mpaka ndani kwangu? Eti kisa unakuja tufahamiane kweli? Si ungenisubiri nikitoka nje tu ungeniita bwana jirani njoo hapa. Ukaniuliza jina nikakwambia. Mpaka unaingia chumbani kwangu kweli?
Jamani. Kwa hata jina tu.
Okay, sawa. Shida ndio hilo, tufahamiane, si ndio? Kwa jina mimi naitwa Abdai. Unaweza ukatoka nje sasa.
Feti, natamani siku moja ungezielewa hisia zangu. Feti, fanya kitu gani mradi uweze kunielewa? Nakupenda, unaniumiza Feti. Kuna kila kitu ambacho nimejitahidi kufanya kwa ajili yako nishafanya. Fanye nini tena? Feti, nakupenda. Mbona unanitesa Feti? Mbona unaniumiza? Nimekukosea nini lakini?
Umemaliza? Umemaliza? Nisikilize nikwambie wewe. Koma kunifuatilia. Ukiniona ona kama umekiona kituo cha polisi.
Feti, Feti, Feti.
Au Blai. Mimi naitwa Dija.
Okay, sawa. Si tumeshafahamiana? Go out.
Sasa tujafahamiana vizuri.
Ndio tayari tushafahamiana. Unaweza ukatoka nje sasa.
Hodi wenyewe. Alo, humu ndani mpo?
Karibu.
Ba, ina maana kugonga kote huku ulikusikii?
Samani, nilikuwa na kazi nyingi.
Samahani kitu gani? Mimi nimekuja hapa nagonga, wewe nagonga humu ndani. Ina maana usikii? Sasa huyo dalali alikuleta hapa, bila shaka kuna masharti kakwambia, mengine hajakwambia. Nyumba yangu ina masharti haya. Namba 1, humu ndani sio maskani ya kujaza wauni kuvuta sigara na makorokoro mengine. Namba 2, humu ndani sio gesti ya kuingiza kila mwanamke. Ulikinielewa vizuri? Na nimekuja hapa kama unavyoona, wapangaji wote wanaelewa taratibu na sheria ya hapa ndani. Sijui unanielewa vizuri kijana?
Nakuelewa.
Bila shaka ukifuata utaratibu wa hii nyumba tulikipatana vizuri. Na kuhusu masuala ya kodi, sija alikuambia huyu dalali alikuleta hapa?
Aliniambia tu kwamba nilipie miezi 6.
Sio miezi 6 tu. Sijui unanielewa vizuri. Sharti muhimu la kuzingatia ni hilo kwamba humu ndani usiingize mwanamke yoyote ambaye si mke wako.
Shikamoo baba nyumba.
Haya, ilikiongea nini na nini kinafanyika?
Huyu hapa alikuja kunisaidia tu kupanga vitu na kupanga panga kitanda pale.
Yaani wewe umekuja siku hizi mbili tayari ndani kashapajua mwanamke aje kupanga vitu. Unafahamiana naye vipi huyu?
Jirani mwema tu amekuja kunisaidia.
Jirani gani mwema kuingia ndani kwako siku mbili? Nikijuana tangia ulikutoka huko ama
Sasa mwenye nyumba basi anaongeleka tu.
yanaongeleka vipi? Ushavunja utaratibu. Sasa kwa kuwa ushavunja utaratibu na kanuni humu ndani, Na kupatia wiki hii moja ya kukaa humu ndani. Uhame na mambo ya mkataba mimi na wewe basi.
Sasa mwenye nyumba, mambo.
Hakuna cha mwenye nyumba, nimemaliza.
Blai, nimepita hapa makusudi. Sheria za hizi nyumba zote mimi nazijua. Kwa baba mwenye nyumba asikutishe. Sasa cha kufanya, nataka unisikilize kile ninachotaka mimi. Najua umepewa wiki moja. Sasa usiponisikiliza mimi ninachokihitaji, hata hiyo wiki aliyokupa ni ndefu, ni kubwa sana. Utahama kwenye hii nyumba. Kwa cha kufanya, nisikilize mimi ninachokitaka.
Karibu sana mama yangu.
Ah, asante mwanangu.
Hapa ndo sehemu ambapo nimehamia.
Ah. Kweli hii sehemu mwanangu ulioipata ni nzuri, pametulia, pamekaa vizuri, tofauti na kule kwa zamani ambapo ulipokuwa umekaa. Mazingira yake yako mazuri kabisa, tofauti na kule, maana kule mwanzoni palikuwa ni mambo ya uswahilini, fujo fujo nyingi tu, kelele nyingi, lakini kwa hapa mwanangu, hapa umepata sehemu nzuri nzuri sana mwanangu.
Unajua mama, nimeamua kuhamia nje ya mji kwa sababu kule uswahilini sana, na isitoshe kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinatokea pale kama jinsi ulivyokuwa unaona. Kwa hiyo nikaamua yale mazingira niondoke, nihame, niende mbali kabisa. Lakini mamangu, kuna kitu cha kustaajabisha hapa, ni kuhusu ndoto ambazo waga naziota hapa.
Ndoto tena mwanangu?
Lakini cha ajabu zaidi, kwenye ile ndoto na wewe ulikuwepo mama.
Mimi huyo?
Hicho ndo kitu ambacho kinaniumiza akili. Hii ndoto ina maana gani mama yangu?
Lakini mwanangu, jua ni ndoto tu. Mbona watu wengi wanaota? Mbona mimi mamako naotaga? Eh? Muda mwingine mimi naota nafukuzwa. Muda mwingine naota nalishwa minyama mingine ya ajabu ajabu. Lakini cha ajabu nikiamka asubuhi sioni yale mambo, unaona kawaida. Sasa wewe leo unakuja unasema ndoto, sijui nimeota mambo mengine ya ajabu ajabu. Kawaida mwanangu kuota ndoto, ndoto ndo zilivyo.
Okay, sawa mama. Basi karibu fika hata ndani basi ubariki hata nyumba.
Haya mwanangu, nashukuru. Maana sehemu yenyewe nzuri sana yani. Yani mji mpya mzuri sana mwanangu.
Ni nje ya mji, si unaona kabisa hakuna nyumba.
Yani kumekaa vizuri yani, kuko vizuri tu.
Karibu sana.
Haya haya mwanangu. Mkuu, mbona umekasirika kiasi hicho? Na unajua kabisa hatuwezi kulikamilisha lile jambo ukiwa na hasira kama hiyo. Inatakiwa uwe taratibu ili jambo letu liende vizuri. Sasa umekuja kwa kukasirika hivyo, tunalifanyaje ili mkuu wangu?
Mimi nadharaulika na kijana mdogo kama yule. Mimi wakupigwa shoti kwa umri niliokuwa nao, napigwa shoti. Ana nini yule? Anatumia kitu gani katika maisha yake mpaka leo hii mimi kije kinishinde? Eh? Yeye ni kama nani? Wakati yule ni mtoto mdogo, hata ubaba wa shingo maskini Mungu bado haujamtoka, hajui alitendalo yule. Inawezekanaje? Hii imekaje? Eh?
Sasa nifanyeje mkuu? Niambie chochote kile utakachokitaka mimi nitakitekeleza.
Sasa basi, tunatakiwa hili swala tulifanyie maamuzi kabla halijakuwa baya. Yule ni kijana wako, japo hujamzaa, una uwezo wa kumfanya chochote, na maagizo haya naomba yawe mwanzo na mwisho. Tukifeli katika hili, basi lazima mmoja wetu atoke sadaka. Tunaelewana?
Nimekusikia mkuu.
Tunatakiwa tupate kucha za kijana wako au hata nguo yake ya ndani, na ikishindikana tupate hata unyayo wake, ili kusudi leo leo tumalizane na hili swala. Sitaki kudharaulika tena, sitaki kutukanwa na watoto. Yaani ukiona hata kuku anafanya mapenzi mbele yako, ujue tayari ushafeli. Sitaki kukubali unyonge. Tunaelewana?
Tumeelewana. Na mimi yule pale ni kijana wangu, nina uwezo wa kumfanyia kitu chochote. Kwa hiyo mkuu, ili jambo ulioniambia niko tayari kulitekeleza.
Haya, ondoka na hii kazi iwe ni ya mwisho. Sitorudia tena kuongea ujinga kama huu. Nenda.
Asante mkuu. Amekanyaga wapi? Mbona sizioni nyayo za miguu yake? Huyu mtoto huyu anatusumbua sana. Subiri.
Karibu.
Asante. Hii jamani, nje ya mji kabisa huku baby. Pazuri, sema ndio nje ya mji. Ila pazuri sana.
Kama huyu dalali huyu. Funguo niliweka. Ona funguo siuoni tena.
Baby, hivi viatu vya nani?
Viatu tena.
Alafu mbona mlango upo wazi huu?
Ujue baby, funguo niliziweka hapa. Alafu nashangaa napika, nafunua tambara, funguo sizioni.